Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ningependa kuzungumza machache juu ya ujumbe ambao nimetumiwa na baadhi ya ndugu marafiki ambao tunashirikiana nao katika shughuli za da'wa, na ujumbe huo ni klipu ya video ambayo imo kwenye YouTube hivi sasa. Ni anwani ya video hiyo ni Kipozeo amtahadharisha Sheikh Salim Barahiani, anasema huwezi kushindana na bila shaka na mashekhe, kitu kama hivyo. Kwa kweli nimesikitika sana baada ya kusikiliza hii kanda, kwa sababu msemaji alikuwa ni Sheikh Hilali Kipozeo, mashuhuri hapa nchini kwa mawaidha yake mbalimbali anayotoa kwa waumini Waislamu, ambaye kwa kweli ana historia ambayo yeye ameelezea katika klipu hiyo, historia ya uhusiano baina yangu mimi na yeye, sababu amenitaja na jina hasa.
Nilikwenda Tanga, kuna wakati nilikwenda Tanga, lakini wakati huo nishajua jua kidogo. Basi nikapokelewa na mtu mmoja anaitwa Salim Abdurrahim Barahian, barabara ya 19. Kanipokea yule bwana, alikuwa rafiki yangu siku za nyuma,
Kwanza hii clip ningependa kuibainisha kwamba hii klipu ilikuwa ni video iliyochukuliwa katika hafla ya Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uliofanyika katika mji wa Haidaru mkoani Kilimanjaro, na ilikuwa ni huu mwezi huu wa mwezi wa Oktoba, tarehe 15 ya mwezi wa Oktoba. Inaonekana alialikwa yeye kutoka Dar es Salaam akaenda katika mji wa Haidari. Shughuli hizi zilifanyika usiku, ilikuwa usiku wa Maulidi. Kwa hiyo alikaribishwa kutoa mawaidha. Sasa katika mawaidha hayo ndio akawa amezungumza maneno hayo ambayo mtayasema kwa muktasari na mtasikia wenyewe. Ni kwamba anadai kwamba yeye aliwahi kuwa rafiki yangu, kwa hiyo alikuja Tanga kumtembelea, bila shaka ilikuwa miaka ya 90 na kitu hivi, nimesahau. Na anadai kwamba katika jumla ya malengo ya ziara yake ilikuwa ni kuja kumtembelea Sheikh Muhammad bin Ayub, mashuhuri, alikuwa mudiri wa Madrasa Shamsia Tanga. Na wakati akitaka kwenda huko, basi eti mimi nikamhadharisha kwamba bwana, ya nini kwenda huko, na huyu mtu ni jitu khurafi kubwa sana. Akaelezea namna jinsi ukimwendea basi ukitaka kumwamkia basi uchukue jikono ambalo amelitundika kwenye kiti hivi, ulichukue pole pole, ulibusu, alafu ulirudishe pole pole. Wakati anayasema maneno haya, hawa watu ambao wamehudhuria kwenye shughuli ya Maulidi wakawa wanacheka sana,
nilikuwa nawasikia wanamtaja vizuri Sheikh Muhammad Ayub. Basi nikawa natamani hata awe rafiki yangu huyo mzee. Ndio nikawa namlazimisha baba yangu kwamba kwa nini unipeleki kwa huyu mtu? Huyu mtu muhimu sana huyu. Sasa nimefika katika jiji la Tanga, nikatamani nione sura yake yule mzee. Unajua alinijibu nini Salim Barahian? Aliniambia, sikiliza wewe, usiende kule, maana lile ni khurafi kubwa kubwa la makhurafi. Tena akiliweka kono lake mezani, watu waje walinyanyua pole pole, walibuswa, alafu walirejesha pale pale.
na akadai kwamba yeye aling'ang'ania kwenda huko kwa shekhe, na kwamba eti mimi nimempa vijana wawili na gari, wakaenda kumtembelea shekhe, akazungumza naye huyo shekhe, mtayasikia kwenye klipu hiyo. Baadaye shekhe eti akawaombea dua, na hao vijana wawili ambao eti nimemtuma naye pia walikuwepo. Sasa wakati Akiomba dua shekhe, watu waliokuweko pale akiwepo yeye wamenyanyua mikono, lakini wale vijana wa Kianswari wakaacha kunyanyua mikono, yani kuonyesha kwamba walikuwa hawakubaliani na shekhe na kwamba wameonyesha dalili ya kumvunjia adabu. Ili mradi kaeleza maneno haya, lengo kubwa kwa jinsi nilivyomsikia ilikuwa kutaka kuonyesha kwamba yeye ni rafiki wa mashekhe wakubwa, wanachuoni wakubwa. Na baada ya hapo, kwa hakika kwa maelezo yake ni kwamba eti kuanzia siku hiyo akavunja urafiki aliokuwa nao na mimi, kwa sababu nimeonyesha dalili zote za kudharau mashekhe, kitu kama hicho.
Wakati ule niko fiti shekhe, si unajua mambo ya mashwati yale. Niko fiti kweli kweli nilikuwa. Nikamtazama, ni mkite ngumi ya chembe. Kasema naweza kuua alafu ikakufika babu. Basi nikamwambia sawa, hakuna shida, basi mimi acha nikamuone tu yule mzee, kwa sababu unajua yule kasomesha watu wengi, alafu mimi nina mahaba naye toka zamani. Sasa hayo mambo yako wewe unayoyaleta mimi siyaelewi. Nikateremka ngazi ile ile kijeshi shekhe. Alinipa watu wawili kunisindikiza, wakaja na gari wakanipakiza mpaka pale kwa Shekhe Tamtama. Tukaenda tukamkuta akakaa mwenyewe kwenye kiti chake. Nikaenda nikamwamkia, nikajitambulisha. Akaniambia, wewe kijana, habari zako ninazo, maana toka ulipokuja waongea msikiti wa Ijumaa, mi habari zako ninazo na kusikia wewe habari zako ninazo, maana hapa kwangu pankuwa kama vile Sidratul Muntaha, habari za huko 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 zote zaja hapa. Yeah. Basi mwisho wa yote nikamwambia shekhe, niombee Mungu. Angalia wale jamaa wale wanaojiita Answari walivyokuwa balaa. Yaani shekhe ananiombea dua mimi, sio mimi peke yangu, sote tulokwenda pale, au sio? Mimi nimenyanyua mikono, wao hawakunyanyua shekhe. Wakazidi kunichefua. Toka siku hiyo nikawa sio rafiki yangu tena bara hii yangu, na wale aliowatuma nikawachukia.
Sasa mimi ningependa kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, Bwana Hilali Kipozeo au Shekhe Kipozeo ni mtu anafahamika kwamba alikuwa ni mtu wa sunna, na hili ni jambo ambalo liko wazi hasa mpaka leo. Kuna baadhi ya mihadhara yake au mazungumzo yake, mawaidha yake aliyoyatoa yapo kwenye YouTube kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa sunna, anafahamika. Na mimi sikatai kwamba alikuwa mwenzangu, rafiki yangu kwa msingi huo kwamba alikuwa ni mtu wa sunna, na kweli alikuja, nilimpokea kwa shangwe kabisa, kwa maana ni mwenzetu, na akaniomba baadhi ya vitabu, nakumbuka nikampa hivyo vitabu, tulimkirimu kama tulivyo watu wa Tanga, alhamdulillah, na akaondoka kwa wema na salama. Na baada ya kuondoka aliendelea na da'wa ya sunna, da'wa ya kisalafi ya kweli. Ikawa anaeneza maneno mengi sana, tena anaingia kwenye misikiti hiyo ambayo tulikuwa tunaita ya kikhurafi, akiwaelezea watu ukweli kabisa. Kama mtakavyoona katika mazungumzo yangu, nitawaletea hii klipu ambayo ameonyesha alikuwa akipinga wazi wazi mbele ya watu ambao ni wapenzi wa mambo ya khitma na mabida kwa ujumla, kwamba khitma haifai, haimo.
Kwa raha, lakini tumejaza misahafu majumbani, inapata vumbi tu, haitolewi hiyo ila siku ya hitima. Yaani hata tukikasirika tujitahidi kulielewa hili kwamba hitima haimo. Hilo liko wazi. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Hitima haimo. Tunasema haimo kwa sababu gani?
Sio nasema mimi mtu wa Rufiji. Kaanza kusema Al-Amin bin Ali katika kitabu chake Hidayatul Atfali, sio mimi. Na kitabu hiki tunasoma siku zote kwamba Mtume hakusoma khitma, hakufanya khitma wala masahaba wala tabiina. Jambo tulimebuniwa. Tuambizane hivi hivi jamani, tuko hai. Labda itapatikana nusra. Basi tukiwa tunaachana tu jamani, hatari. Maana mtu atategemea itima kuswali atake, anangoja afe tena, anahusia kabisa msiache kusoma khitma, nikiondoka. Kuswali aswali.
Lakini huyu bwana kwa hakika kadri siku zinavyokwenda ikawa anabadilika, ni kwamba akawa anaachana na sunna hasa, mpaka kufikia sasa akawa ni mtu mchekeshaji maarufu, yani comedian, kiasi ambacho mazungumzo yake ukimsikiliza basi utakuwa unacheka. Hata hapo kwenye shughuli za maulidi alikuwa anachekesha watu sana, lakini kwa hakika inaonekana ni mtu ambaye anataka kuchuma nyuso za watu. Mara nyingi huenda kulingana na wale watu ambapo wako pale. Na hivi sasa kwa sababu anaonekana mashuhuri wake mkubwa umepatikana kwa njia kama hii, basi sasa anaona na wasiwasi hapa alipokwenda, labda huyo shekhe aliyemwalika ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub ghafara Allahu lahu wa rahimahullahu, ni kwamba aliona ebu ampendezeshe huyo shekhe na wale wafuasi wa pale. Kwa nini? Kwa kumtukuza Sheikh Muhammad Ayub na kunikandia mimi ambaye nafahamika. Kwa hakika ni jambo la ukweli kwamba halikuwa jambo jepesi kueneza sunna katika mji wa Tanga. Tulipata mapambano makubwa sana na vita vikubwa sana ambavyo mimi binafsi nimezungumzwa kwa ubaya sana, nimekemewa, nimetukanwa, nimeimbiwa mpaka manyimbo na watu wa ngoma ya gita na kutukanwa majina mabaya baya mpaka kufikia ni kuitwa mtoto haramu. Haya yote yametokea, watu ambao ni wakazi wa mji huu wanajua, bali ni mambo yanafahamika katika nchi kwa ujumla. Sasa huyu bwana kwa hakika huu mwenendo ambao anakwenda nao katika mlango wa nasaha ni kumuomba aachane na mambo ya uongo, kwa sababu haya mambo aliyoyataja kuhusu mimi kwamba eti ametaka kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, nikampa watu wawili wakaenda naye kule wakaacha kunyanyua mikono, si jambo la ukweli. Mimi nakiri kwamba alikuja kutembea kama mwana sunna mwenzetu, na nikampa na vitabu akaondoka, na akawa anaendelea na kulingania dawa ya kisalafi ya kweli. Wakati huo mashuhuri watu wanaitwa Ansaru Sunna, Ansaru Sunna, na yeye kweli alikuwa akihudhuria sana katika baadhi ya mihadhara ya watu wa sunna, misikiti ya watu wa sunna, lakini ukweli baadaye alibadilika mpaka hivi sasa amekuwa ni mtu mchekeshaji mkubwa, anafahamika kwamba akiingia mahala basi watu hata kama walikuwa wachovu basi watachangamka, kwa sababu ni mtu mchekeshaji, tena kuzungumza baadhi ya maneno ambayo yani kwa mtu ambaye ni mtu alim mwenye kuifahamu dini unashangaa kuwa maneno haya watu wa mitaani anayozungumza. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha sana. Sasa nitajaribu kuwaelezea jinsi dini inavyokemea watu ambao huundaunda kutunga tunga maneno wakajinasibisha kwamba wao ni watu wao mauidha au maduati, wakawa kazi yao kuundaunda maneno, wakawa wanachekesha watu. Sasa tuna kauli mashuhuri ya mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameweka wazi juu ya ubaya wa jambo hili. Nitapenda kuwatajia hii kauli kama ifuatavyo. Naam, aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, juu ya yule ambaye anazungumza baina ya watu kwa maneno na visa visa ambavyo vya kuunda, vyote vikiwa ni urongo, je, inajuzu kwa hilo? Akajibu Sheikhul Islam, ama yule ambaye anaelezea au anataja ahadithi za kuundwa ili apate kuwachekesha watu au kwa lengo jingine, basi huyo atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Imepokewa na sahaba huyu Bahz ibn Hakim kutoka kwa baba yake, na yeye amepokea kutoka kwa babu yake, kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika yule ambaye anazungumza fayakdhibu, akawa anasema maneno ya uongo, liyudhhika alqauma, ili apate kuwachekesha watu, wailun lahu wailun lahu, ole wake ole wake, thumma wailun lahu, kisha ole wake. Waqad qala Ibn Mas'ud, na akawa amesema Ibn Mas'ud, innal kidhba la yasluhu fi jaddin wala hazlin, hakika urongo haufai mtu akiwa serious au anazungumza kwa mzaha. Wala ya'idu ahadukum sabiyahu shay'an thumma la yanjizuhu, kisha asiahidi mmoja wenu mwanawe mdogo kwa lolote lile, kisha akawa hakumtekelezea tekeleza hiyo ahadi yake. Ama yule ambaye atakuwa anamfanyia kwa mazungumzo yake uadui ndugu yake Muislamu au kumfanyia madhara katika dini, fahuwa ashaddu tahrima, basi hilo litakuwa ni haramu kubwa zaidi na mbaya. Na katika hayo kwa hali yoyote anasema fafailun dhalika mustahiqun liluquba shar'iyya, kwa hali yoyote mwenye kufanya hivyo basi huyo atastahiki adhabu ya kisheria, allati tarda'uhu an dhalika, ambayo itamfanya azuilike kufanya matendo kama haya. Wallahu a'lam. Hii ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliizungumza katika kitabu chake mashuhuri Majmu'ul Fatawa juzuu ya 32 ukurasa 256. Kwa hiyo kama tunavyoona ndugu zangu, makemeo haya si kwa al-akhi Sheikh Kipozeo, lakini kwa kila Muislamu ambaye atathubutu kuchukua sera na mwenendo kama huu, kwamba anazungumza mawaidha lakini ndani yake anatia uongo kwa ajili ya kuchekesha watu, anazua visa vya uongo uongo ili kuchekesha watu. Hili ni jambo kwa hakika ni baya, limeitwa ni asi, na hasa kama ikiwa mfano wazungumza uongo sio kuchekesha watu, lengo kumfanyia uadui ndugu yako Muislamu, unaona, au kumfanya asisikilizwe, adharaulike. Yote haya ni mambo maovu ambayo yamekemewa na kuna hukuba ya kisheria hapa. Bila shaka itakuwa taaziri hii kwamba kama kungekuwa na sheria ya Kiislamu basi mtu kama huyu akijulikana, basi anaweza akaadhibiwa hadharani kwa kupigwa hata bakora 10 hadharani, kuonyesha kwamba namna gani Uislamu ulipolinda heshima za watu na heshima ya ukweli. Ukweli lazima uheshimiwe mahala popote. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kumnasihi ndugu yetu Sheikh Kipozeo, bado tumpenda kwa ajili ya Allah na tunamlingania arudi katika njia ya haki ya kufuata Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, bali heshima yake itazidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asione kwamba na majority ya watu wamemzunguka wanamuita huku na huku, akaona kwamba ni ufaulu. Huu sio ufaulu. Ufaulu wa kweli ni kuridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda sambamba na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache nawatakieni kila la